Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV na unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika, la Tanzania na dunia kwa ujumla. Na leo hii tupo hapa hapa Tanzania, ni juu ya suala la Young Africans ambapo hii leo wametambulisha jezi zao nzuri kabisa kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano ya ndani ya NBC, ya CRDB Federation Cup na hata ngao ya jamii ambayo ndiyo jezi hizo watakazotumia katika michuano ya ndani. Bado hawajatambulisha za kimataifa, ila kwa michuano ya ndani tayari wametambulisha jezi zao na hizo zitatumika katika msimu ujao huu wa 2025 na 2026. Lakini kubwa zaidi kwenye hilo ni kwamba katika utambulisho wa jezi hizo Khalid Aucho aliweza kuonekana akiwa ameketi. Hii yote ni juu ya tetesi za Young Africans kuinasa tena saini yake Khalid Aucho, ambapo mpaka hivi sasa bado haijaeleweka kama atakipiga ndani ya Singida ama atarudi tena ndani ya Young Africans, lakini Khalid Aucho ana nafasi kubwa ya kurudi ndani ya Young Africans. Hii yote ni juu ya Young Africans kuwa na tatizo katika sehemu ya kiungo mkabaji, ambapo aliyesajiliwa kuja kuziba pengo la Khalid Aucho bado hajafikia kiwango cha Khalid Aucho ama haja kuwa na kiwango kizuri cha kumzidi Khalid Aucho, na hivyo kusababisha mabosi wa Young Africans kupata kigugumizi ama kupata kidogo ukakasi na kuona kuwa huenda likawa ni tatizo ambalo linaweza kuisababishia ama kuigharimu timu, na hivyo basi wameweza kuongea kwa pamoja ama kukaa kikao ili wachukue hatua za haraka zaidi na ambazo zitaweza kuisaidia timu hii ya Young Africans. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Young Africans wapo na Musa Bala Conte kama kiungo mkabaji ambaye amesajiliwa rasmi kuja kukipiga ndani ya Yanga hivi sasa. Lakini kwa michezo hii miwili ya pre-season ambayo amecheza, ripoti ya kocha ni kwamba bado eneo hilo linahitaji mtu ambaye atakuja kuziba eneo la Khalid Aucho, na yeye mwenyewe kwa jinsi alivyotamani ama alivyopendekeza ni kwamba uwepo wa Khalid Aucho unaweza ukawa ndio suluhisho ama ukawa ndio tiba kwa ajili ya eneo hilo ambalo kwa sasa linasuasua, kwani Young Africans katika pre-season wameruhusu mabao mawili, na yote chanzo ni hicho kuwa bado safu ya backline pamoja na safu ya kiungo mkabaji haijawa na mawasiliano mazuri, hasa katika kiungo mkabaji bado hana mielekeo mizuri ama mawasiliano mazuri na backline, na hivi basi kusababisha timu kuigharimu timu, na hivyo mpaka hivi sasa Young Africans wameruhusu bao mbili hizo, ambapo walicheza na Rayon Sport ya huko Rwanda kwenye Rayon Sport Day na kuibuka na ushindi wa bao 3-1, na hapo jana wakaweza kucheza na timu ya Fountain Gate ambayo waliweza kushinda kwa bao 2-1, ushindi mwembamba kabisa na watabu ambao ndio Young Africans waliweza kupata hapo jana. Na hivyo basi Khalid Aucho kuna uwezekano akaweza kurejea tena ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Yote ni engineer pamoja na boss Gharib Mohamed Said GSM ambao wakiafiki ama wakifanya mkutano ambao hivi karibuni wanatarajia kufanya, basi maamuzi yatatolewa, na kama ni kumwongeza tena Khalid Aucho basi huenda mambo yakawa mepesi zaidi, kwani leo hii aliweza kuonekana Khalid Aucho ndani ya utambulisho wa jezi za Young Africans huko the Superdome, ambapo walikuwa wakitambulisha jezi hizo. Na Young Africans kama ilivyoada mpaka hivi sasa wana utaratibu wa kutoa jezi zenye ubora zaidi, na jezi ambazo ametoa pia ni jezi kali na ni jezi ambazo hazina mpinzani ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tutegemee makubwa na jezi hizi. Mpaka hivi sasa, kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Young Africans wameanza kuuza rasmi leo hii jezi hizo, na tayari zishaanza kuuzwa, na wapo ambao tayari washachukua jezi hizo na wanaendelea kujidai nazo mtaani.
Na hivyo basi Young Africans wana utaratibu mzuri zaidi wa jezi, kwani pindi tu zinapotoka ndo siku hiyo hiyo jezi huwa zinaanza kununuliwa. Na Young Africans na mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana katika maduka ambayo yameelekezwa na Young Africans Club kuja kwenda kununuliwa kwa jezi hizo, na hivyo basi mashabiki wengi wamepata hamasa kubwa kutokana na Young Africans wenyewe kufanya vizuri katika michuano mingi, na kama kutoa sapoti, basi Young Africans mashabiki wake huwa wanajitokeza kununua jezi kwa wingi. Na leo hii Young Africans wametoa hizo jezi na mauzo yameanza rasmi, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mashabiki ni wengi sana ambao wapo na wanaendelea kununua jezi hizi, na hivyo basi Young Africans huenda wakauza jezi hizo na kuisha mapema zaidi kuliko ilivyotarajiwa, kwani umati ni mwingi na wahitaji ni wengi wanaohitaji jezi hizi ili kuvaa na kupendeza na kuhakikisha kuwa wanapendeza zaidi. Na siku ya Yanga Day jezi hizi mpya zinatawala katika vichwa vya mashabiki ndani ya Young Africans, hususan katika siku hii ya Yanga Day ambayo ni siku muhimu sana ambapo watu hujiunga na hujumuika, hususan mashabiki wa Yanga kwenye kilele cha siku ya wananchi, ambapo shamra shamra mbalimbali huwa zikiendelea, hususan wasanii waalikwa ambao huja kuperform michezo mbalimbali ambayo huwa ikiendelea. Na hitimisho kubwa ni mchezo wa kirafiki ambao huwa ukipigwa kati ya timu ya Yanga na timu ambayo itakuwa imealikwa siku hiyo kuja kushiriki katika michuano hii ama katika siku hii ya Yanga Day. Na hivyo basi kwa jezi hizi ni jezi nzuri na ni jezi mujarabu. Tuendelee kusubiri kama kutakuwa na lolote kuhusiana na Khalid Aucho, utalipata hapa hapa kupitia Yoven TV. Usisahau kusubscribe channel hii uwe wa kwanza kupata taarifa hii.